Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala la msingi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ambalo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo ambalo litatufanya sisi twende kuwa na amani. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo ambalo litatufanya sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huko tukapata utulivu wa nafsi, tukapata kutulizana. Ama ndugu zangu katika imani, leo nitawakumbusha walau kwa uchache kitu kimoja cha msingi sana. Aina yujadu saadatul insani, yanapatikana wapi mafanikio ya mwanadamu? Aina yujadu saadatul insani, wapi yanapatikana mafanikio ya mwanadamu? Tumekuwa tukishughulishwa na mambo ya kidunia kwa wingi. Hatujakatazwa kuitafuta dunia, lakini tunatakiwa pia kufikiria na akhira yetu, kwa sababu mwanadamu ana vituo vya kuishi. Mwanadamu ana baada ya kutoka katika mgongo wa baba anakuja katika tumbo la mama. Huku kote Mwenyezi Mungu anamcontrol na kumtengeneza namna ya kuishi, lakini anapokuwa katika tumbo la dunia, hapa ndiyo anajitengenezea mwenyewe maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo akiwa kaburini anavuna kile ambacho alikipanda akiwa hapa duniani. Sasa mada yetu ni aina yujadu saadatul insani, mafanikio ya mwanadamu yanapatikana wapi? Lakini kwa kukumbushana kitu cha msingi katika hayo mafanikio ya mwanadamu, anaendelea kusema huyu mshairi, anasema inna saadatal insani fi dunya wal akhirah manutatun bi ta'ati llahi wa rasulihi, hakika mafanikio ya mwanadamu ya duniani na akhira manutatun bi ta'ati llahi wa rasulihi, yamefungamanishwa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Tunapata jawabu, kumbe mafanikio ya mwanadamu si kuwa na mali nyingi ukawa tajiri hapa duniani, si kuwa labda ukawa na Honda 7, ukawa na wake wanne, una magorofa. Yujatul insani manutatun bi ta'ati llahi wa rasulihi, mafanikio ya mwanadamu kidunia na akhira, manutatun bi ta'ati llahi wa rasulihi, yanapatikanwa katika kuishi au yamefungamanishwa katika kufuata sheria ambazo ameziletea Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hichi ni kitu cha msingi sana ambacho tunakumbushwa. Wengi wanadhani kwamba wanapata kwa ajili ya akili zao, na wanaokosa wanakosa kwa ajili ya wao hawana mawazo ya kufikiri katika kupata. Lakini kitu ambacho wamekisahau kwamba riziki na maisha haya yote tunaoishi hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amepanga tuyapate. Mlolongo wote huwa maisha Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametupangia. Nataka tukumbushane kisa cha nabii wetu mtukufu Yunus alayhi salatu wassalam, ili ujue kwamba si kwamba wewe ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio utaferi katika dunia. Yunus alayhi salatu wassalam yeye alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ende akalinganie katika kijiji au katika sehemu ya Nainawa.
Akawafahamishe watu kuhusu dini, akawafahamishe watu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Yunus kufanya juhudi nyingi sana katika dini, lakini mwisho wa siku ikawa mtihani, akaona ngoja aondoke zake awache wenyewe. Katika pirika pirika zake za kuondoka, Nabii Yunus anaondoka, anaelekea sasa sehemu nyingine tofauti. Akapanda jahazi. Katika lile jahazi alikutana na watu wamo katika jahazi, kwa hivyo akawa nao katika safari moja. Yuko katika jahazi, bahari ikachafuka, ile jahazi ikawa ni mtihani, mawimbi makubwa, gharka inataka kutokea, bimaana sasa wanataka ile jahazi kupinduka. Mule ndani wale watu walioacha mule wakaona huyo aliyekuja huyu ndo ametuletea mtihani huyu. Ikapigwa kura mule ndani kwamba nani ambaye inawezekana ndo mwenye mtihani mpaka leo, kwamba ile jahazi inataka kuleta mtihani pale, taharuki mule ndani. Katika kura zote zikamwangukia Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Tunakumbushana aina yujadul insani, mafanikio ya mwanadamu katika dunia na akhera yanapatikana wapi? Baada ya kupigwa kura na akaonekana Nabii Yunus ndio mwenye mtihani, basi Nabii Yunus akaamua kujitosa katika bahari. Baada ya kujitosa katika bahari, akamezwa na chewa samaki, kajikuta yumo katika mdomo wa samaki na kuingia ndani katika tumbo la samaki. Angalia mtihani aliyoupata Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Yumo katika tumbo la samaki, samaki yumo katika tumbo, yumo katika bahari, bimaana yumo ndani ya bahari. Yeye yumo katika tumbo la samaki, samaki yumo baharini. Kwa hivyo ni mtihani mkubwa aliopata Nabii Yunus. Lakini tunakumbushana, angalia faida ya manutatun bitaati llahi wa rasulihi, faida ya kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo amezileta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Yunus, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Yunus akawa anaomba dua katika tumbo lile la samaki aliyomwemo ndani, akawa anafanya idhikari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndio mshairi anatukumbusha, anasema faghtanimu al-amala saliha, yapatie faida matendo mema, yapatie faida mambo mema, kwa sababu hayo mambo mema fa inna laha thamarati ajirin wa ajirin, kwa sababu hayo mambo ambayo utakayopatia faida ndio matunda ya hapa duniani na kesho akhera. Sasa baada ya Nabii Yunus kuomba dua pale kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu, samaki akatoka katika tumbo la maji ikenda kumtema Nabii Yunus nje kabisa. Kwa hivyo amepata faida kwa sababu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amepata faida kwa sababu ya kushikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio zimempatia yeye kupata kunufaika. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hata ukiangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Nabii Yunus, anasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau ingekuwa yeye si mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalabitha fi batnihi yaumi yub'athun, basi angejikuta yumo katika tumbo mpaka siku ya Kiyama. Kilichomuokoa mule ni manutatun bitaatullahi wa rasulihi, ni kuishi kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa haya machache tupate kujifunza Kwamba yujadul insani manutatun bitaati llahi wa rasulihi, mafanikio ya mwanadamu yamefungamanishwa katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria zake ambazo ametuletea kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa ala afwa minkum.